Karibu Has Billion TV. Karibu Has Billion TV.
Diamond Platnumz maarufu kwa jina la Simba ameweza kuonekana leo katika tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa pale Msimbazi, nikimaanisha katika klabu ya Simba Sports Club hapa kwetu Tanzania, ambayo imeweza kuandaliwa na wao wenyewe na zitakuwa inatolewa katika kila muhula kwa jinsi ambavyo watakuwa wao wameamua kupanga iwe inatolewa. With me Has Billion of course. Cha kufanya tu kama ni mara yako ya kwanza kunitembelea, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kikengele ambacho utajitokeza straight up. Utakuwa umeungana nami HB Has Billion kila inapoitwa leo. Asante.
Feel it.
Ndani na nje. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HB TV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Subscribe. Simba Sports Club leo siku ya Jumatatu ya tarehe 12 no 11 mwezi wa 6 2018 imeweza kutoa tuzo tofauti sana ambazo kila mchezaji kwa nafasi yake ameweza kujipatia kile ambacho alikuwa anastahiki kukipokea. Na kwa mjibu wa kile ambacho HB Has Billion nimefanikiwa kukinasa ni kwamba klabu ya Simba imeweza kugawa hizo tuzo kutokana na kile ambacho kinasemekana kuwa ni mchango mkubwa wa mchezaji husika ambaye amefanikiwa kupokea hiyo tuzo. Na kitu ambacho kiweza kujiri ni kuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kuziandaa hizo tuzo ni moja kati ya mabosi ambao wanapatikana hapo hapo ndani ya Msimbazi, tunaitaga wekundu wa Msimbazi wa Simba Sports Club. Kwa jina tu la hizo tuzo lenyewe linadhihirisha kuwa nani ambaye ni mmiliki wa hilo tuzo. Zimeandikwa ama inajulikana hivi: MO Simba Awards 2018, MO Simba Awards 2018. Wengi wao wakaja wakasema kwamba ni Mohamed Dewji Simba Awards 2018. Kitu jitokeza pia sasa ni kwamba kila mmoja ambaye alikuwa na nafasi yake katika ulimwengu wa michezo pale aliweza kujipatia zawadi yake ya tuzo. Kwa mfano hapa, Shiza Kichuya ameweza kupata moja kati ya tuzo ambayo ilimshirikisha kama kiungo bora wa mwaka. Ni moja kati ya wachezaji pia ambao wameweza kuingia katika hiyo nafasi na kufanikiwa kuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kutambuliwa ndani ya Simba Sports Club. Lakini pia tulikuwa naye kipa mmoja mzuri kutokea katika klabu ya Simba Sports Club anayejulikana kwa jina la Aishi Manula. Huyu ni golikipa bora zaidi wa mwaka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi hapa kwetu Tanzania, na aliyeweza kuchukua nafasi kama moja kati ya washambuliaji bora wa mwaka. HB Has Billion nikisema na kuuliza, of course unaweza kumtaja moja kwa moja. Imeenda hiyo tuzo kwake Emmanuel Okwi, akawa amepatia hiyo tuzo ya mshambuliaji bora wa mwaka katika Simba ama kikosi cha Simba Sports Club. Na mwingine ambaye ameweza kujipatia nafasi nzuri alikuwa ni mtoto wa Nyoni, na maanisha Erasto Nyoni, ambaye amekuwa ndiye beki bora zaidi, msukuma vigingi vya watu ambao wana uwezo wa kufunga, mlinda mlango wa Simba Sports Club, ameweza kujichukulia hiyo nafasi kama beki bora wa mwaka 2018. Hongera sana kwako John Bocco, moja kati ya watu ambao wamejipatia goli zuri zaidi la mwaka katika klabu ya Simba, na huyu ndiye mshindi ambaye ameweza kujipatia goli pekee la mwaka ndani ya Simba Sports Club, na hiyo ikawa ndiyo zawadi yake ambayo ameweza kupatiwa kama mmoja kati ya watu ambao wamechukua hiyo tuzo. Diamond akiwa ndani hapo katika hiyo klabu ya Simba Sports Club, wakati wanajaribu kufanya exclusive interview na moja kati ya vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vinamhoji, yeye aliulizwa swali moja tu.
Feel it.
Ndani na nje. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HB TV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Subscribe. Unazungumzaje tuzo za hapa kwetu TZ Akasema nimefurahi baada ya kuona Simba Sports Club wameamua kuanzisha utaratibu wa kutoa tuzo zao pia. Swali la pili akawa ameulizwa, je, hivi wewe kwa mashabiki ambao wanakuangalia umekuja leo kama msanii ama umekuja kama shabiki wa Simba? Akasema kwamba kwa kila mmoja ambaye ni msanii anayemjua Diamond Platnumz anaweza akajipa jibu kamili, lakini ambacho walikuwa wanajaribu kumaanisha ni kuwa huyu ni mmoja kati ya watu ambao wanatumia jina la Simba, mmoja kati ya watu ambao pia ni mashabiki wa Simba na ni mmoja kati pia ya wasanii ambao jina lake la Simba limeshakuwa brand kwake. Swali ni kwamba je, HB has billion, ningesema na kuuliza, Diamond Platnumz aliingia kwenye zile tuzo za Mo Simba akiwa kama shabiki ama akiwa kama msanii? Hebu comment nami hapo chini afu tuambie, je, tuzo za kibongo unazichukuliaje? Kitu gani ambacho unahisi tuzo za kibongo zinakosea ama wanakosea watu ambao huwa wanatoa hizo tuzo mpaka inafikia hatua baadhi ya watu pia wanafikia hatua ya kutochukulia kama tuzo ni kitu cha maana zaidi? Of course, HB has billion hapa ndo majina yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, cha kufanya tu bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho utajitokeza straight up HB has billion. Nitakuwa mmoja kati ya watu ambao nitakuwa na kuinform kila breaking news kila inapoitwa leo. Of course, I'm out. Ndani na
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea cha kufanya
ama umekwisha kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HB TV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania.
Subscribe.
Karibu Has Billion TV. Karibu Has Billion TV.